Hi everybody.
Hey, welcome to POV by Raey and Mitchy. Raey, what is the longest time mtu anafaa kutake washroom?
Yes. That depends. Now whatever is supposed to come out.
What do you mean whatever is supposed to come out?
Si inategemea na the struggles zenye uko nazo.
Sasa, okay, mi nafeel ni kama the factors, sio whatever is supposed to come out, factors ni mali uko. Environment yenye uko, tuseme for example unaweza kuwa in a public mall, ama job, ama home. Washroom visit. It's more or less like a therapy session.
Hey, you know sometimes tumbo inaweza kuamulia tu.
Lakini sasa si hiyo haidetermine time.
Ita determine.
Haya, wacha tuone kama uko kazini na unafaa kutumia number 2
Ehe.
na uko kazini, si ndio?
Yeah.
Si bado it's still not the same time ya number 2 yenye unafaa kufanya at home, si ndio?
Mi nitastick na whatever is supposed to come out. Juu unaweza pata uko job, yes. Sasa ukienda hiyo washroom una struggle. Hakatoki.
Kwani umekula ni jamani. Kwani umekula nini?
Inategemea na chenye inafaa kutoka actually.
Umekula mapera ama nini umekula?
Umekula mawe.
But mi naona ni kama there are different factors to look at. Number 1, uko wapi? Number 2, of course, kenye inafaa kukutoka.
Hiyo chenye inafaa kutoka unafaa kuconsider kabisa.
Hiyo ni one of the factors. Aya, number 3, ulikula nini?
Enyewe. But unaweza kula chakula tu poa. Tu tumbo yako iamue, you know what, today is that day.
We nikuulize, umewahi kula KFC alafu upate si fresh? Hey, wacha sasa nikupe story.
Ebu niambie.
Kuna siku nilikula KFC, KFC mbaya. Sasa
Ulijuaje ni mbaya na mbona ulikuwa unajua ni mbaya na ukakula?
si tumbo ilianza kuniuma, tumbo ilianza kuniuma, kwani nitajuaje tumbo ilianza kuniuma?
The first bite haukujua ni mbaya?
No, like si ukikula you can feel hii kitu si fresh. Kwani wewe hujaikula KFC yenye si fresh?
Lakini njaa.
Ama chicken? Okay.
I think nishawahi, but uzuri tumbo yangu haijai nisumbua, especially na hiyo kind.
Kwanza ikuwe spicy.
Na ikuwe na mafuta mingi.
Sasa hapo kwa spicy, wakati wa ku visit the washroom.
Yeah.
Wow, it's the worst. It is the worst.
Unasikia ni kama kanataka kulipuka.
Hapana, inakuchoma.
Ndio kanachoma, unasikia katalipuka kaenda.
Guy, juu uko hapo, okay, I need to go to the washroom to feel better, but tena unafikiria hiyo safari yote ukienda huko.
Unasema
But either way, mi naonanga washroom is therapeutic because tell me something that feels that good. Feels better than relieving yourself.
I know something, but ni vile sitasema hapa.
What? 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 Ah, sema. Sisi ni watu wakubwa, tuambie. Nini ina feeling better?
Anyway.
Sema.
Nitakwambia kando, lakini najua kuna watu wameshajua ni nini.
By the way, uliniambianga ati huko kwenye mnakulanga panya.
Si ndio, inaitwa kazora. Haya.
Kazora. Like it's a rat, a typical rat.
Yeah. Yes.
Hizi panya zenye zinakimbia kwa nyumba.
Si za nyumba.
So na imagine ukikula hiyo. Alafu saa hiyo uko job na job ofisi zenyu ni kama zile ofisi zenye zinakuanga kwa nyumba. So you've seen those offices.
Yeah.
So mtu akienda washroom akifanya mambo yake.
Utasikia kaharufu.
Like, nyi watu wenye mnakujanga job na si mtu namba 2.
Waache. Lakini sasa kama imeamua ikuje, hatuwezi rudisha ndani.
Sa hiyo umekula umeita ni?
Kazora, kazora.
Kazola.
Ni tamu, imagine.
You can imagine. It's a rat.
Yeah, it's a rat, ni vile it's a special kind of rat, not a house rat per se, but zile rats zenye zinatoka kwa shamba. Na I think inakuanga na a white mark kwa hii lower part. So kuna vile inaweza kuwa identified.
Inatoshana aje bu? What's the size?
See, it's a size, okay, normal size. Inaweza kuwa
Rat ndogo hawa kukimbia kwa nyumba
inaweza kuwa size kama hiyo.
and you kill it and you eat it.
But it's food. So you also kill chicken, right?
Chicken na rat, like,
You kill hen.
but chicken na rat you can't compare for sure.
Si yote ni mboga.
Ai,
Ni nini? Mbona unatujudge?
Nyinyi ni kama ni wa Chinese.
Unatu food shame and I don't like it.
Nyinyi ni kama ni wa Chinese. We really have to chunguza hiyo nini.
Unajua Chinese wanakula masikio ya nguruwe. Yeah, and the hooves. Imagine kuna time.
Hooves.
Yep.
Rachel, hiyo ni story ya jaba.
Najua mimi ni mtu wa stori za jaba, but leo sikudanganyi. Hii nayo niko na evidence, naipigia hata picha.
Wanakula hooves na wanameza aje?
Wanakula hooves na masikio. Eh, we ukuli nguruwe?
Sinakula nguruwe. Hooves.
Nitakuletea hooves basi wakipika.
Chinese.
Eh.
Hooves na masikio.
Imagine, si ndio? Imagine sasa kuna siku it's a delicacy.
Why masikio lakini tu specifically?
Yeah, like they enjoy eating it the same way unaenjoy kula virenje.
Ai.
Mbona una judge?
Sa kuna siku
Sa kuna siku like we were having a meal, so nilikuwa niko invited hivo kukula dinner, si ndio?
kwa wa Chinese.
Eh. So it happened. Sasi nini, dinner is served. Mimi niko na njaa, of course. Sote tulikuwa tumetoka kutravel, so tuko na njaa, tunakula. Hizi vitu zingine najua, okay, this is carrots, I know this is broccoli, I know this what what. Nafika hapa naona vitu za white white. Ni ng'ombe hii? Hapana.
Na ni nyama, is it meaty ama uliona vitu?
Like ilikuwa imekatwa into strips. So kwa hizo strips zenye ziko hapo kando kuna strip ya nini, ya what do we call this?
Oh.
Kuna strip za cabbage, kuna strip za carrots, kuna strip za another green kitu hapo, sijui kama ni mishiri ama ni nini, siko sure. Then sasa kuna hiyo strip ya kitu ya white yenye naona, I mean ka kitu ka white hivi kenye kako na nywele nywele.
Nywele
Eh, like hiyo nywele yake, like is it fur ama inaitwa nini hiyo?
ya nguruwe.
Naangalia hivi nauma, hii si vegetable. Hii ni nyama.
Ulichukua na ukauma.
Sasa si nataka si ile kuexplore and that kind of stuff. Naangalia, hii si nini, hii si, what do we call this, it's not a vegetable. What can it be? Niulize ama nisiulize? Na hizi vitu za white, hii ama ni mkia? Hapana, najua nyama ya mkia vile inakaa. Ama ni skin?
Unajua nyama ya mkia? Wait, just hold up. Umewahi kula mkia?
He, hujai kula nyama ya mkia?
Mkia ya?
Mkia ya ng'ombe. Eh, Aki ni tamu.
People eat mkia.
Apart from hiyo kwenda loo yenye unasema ni tamu, nyama ya mkia ni tamu. Actually, na pia hiyo nyama ingine yenye nasema ni tamu iko related na mkia.
Ni Ehe.
So nikauliza, hii ni nini, juu najaribu kuelewa what it is, but hakuna kitu, hakuna picture yenye inakuja kwa my mind.
So,
So nikauliza, "What is this?" Ati it's pig ears. I'm like, "Hmm? Pig ears? Mm."
Na ukawa umeng'ang'ana nazo umemaliza.
Ah, no, like si niliuma, then nikawa sielewi ni nini, so I had to ask. So nilipoambiwa ni pig ears, nikaiset kando, nikaamua hiyo sitagusa, but hizi zingine nitakula. But uzuri, there's a friend of mine who anasemanga before, like akipresentiwa chakula na hajui what it is, anauliza kwanza, "What is this? What is this?" So maybe I should learn that. Mi niliona tu mwenzangu anakula na mimi ndani ndani, jua kaa nakula definitely si sumu.
Eh. Lakini na feeling hakuna chakula yote yenye ni sumu on this earth. Like hakuna anything. Ay, okay.
But kuna datura, you remember yenye inafanana na managu yenye kuna, there's a story some time back, a lady ali confuse datura for managu, then akakula and the whole family wakakufa.
Kuna sumu. Eh, hiyo sijawahi sikia.
Kuna mboga zingine zinafanananga but it's actually poisonous.
It looks like managu. Lakini kama watu wanaweza kula, nataka tu uniambie kwanza hapo kwa hooves.
Nini? Imagine si wanatengeneza, wanaosha ka, okay, hukuli hooves za ng'ombe? Hujai kula hooves za ng'ombe?
Hapana, zinakuliwa aje?
Miguu za ng'ombe.
Hooves.
Oh, sawa guys.
Wewe umesema hooves. Hooves ni na nilijua ni jaba.
Kuna makosa imefanyika mahali, nilimean miguu.
Ati hooves.
Ah, anyway, ni miguu, ni miguu.
Oh, this whole time.
Si ni the same thing?
This whole time kwa akili najiuliza mtu anakulanga aje hooves?
Si ni miguu?
Za ng'ombe, za nini, za nguruwe.
Miguuni from here to here.
Na hiyo the lower part.
Hizo si huwa zinaboiliwa, zinatengenezwa soup and all that.
Yeah, na si okay, pia inaitwa nini, ng'ombe wanatoa zile zenye zinakaa hiyo ngumu, but the lower part si wanakula hizo miguu.
Okay.
Eh, watu wanakula kila kitu.
We. Sa ni nini ingine uliona uko kocha? Uko sure hukukula nini?
Nini?
Nasikianga wanakula snails.
Snail sijaona, but nikipewa nitajaribu.
Si crab. Ile snail yenye iko na nini? Eh, umesema nini?
Like I'm not choosy, I'm not picky, as long as nikikula.
Wait. Oh, snail.
Yeah. Si watu wanakula, mbona nisikule? Bora tu ikifika hapa kwa nini isinifanye ni throw up.
Rachel, have you ever seen a snail ikitembea mahali?
Si ndio? Eh, sinachanga hizo vitu.
It doesn't disgust you?
Ai.
Umeiekelea chumvi kwa snail?
Sinaoshwa. For instance, kuna video ingine ya I think ni Ghana ama Nigeria, wanatengenezanga hizo snails. Naona wanaziosha na chumvi, wanasafisha. Mi ikiosha hiyo design, si imeshatolewa uchafu yote?
Hey, msichana, unaweza kula kila kitu wewe.
It's good to explore, bana.
Unaweza kula anything.
See, it's good to explore.
Mi siwezi kula snail.
Walai.
Kwanza nikiona tu snail pale.
Ikioshwa vizuri, itengenezwe.
Inaoshwa na nini and it's made of mucus?
Hizo snails za Ghana wanaoshanga na Hiyo ni kuna slug.
Hiyo mwili yake si ni mucus? Yeah, kuna slug na snail.
Na snails.
Slug si ni ile kuna kitu hapa kwa mgongo?
No, it's the other way round.
Okay.
I think Snail iko na kakitu kwa mgongo, then slug, haina nyumba.
Snail ndo inakuliwa. Slug, So which one is eaten?
The snail.
The one with something on the back.
Eh.
Oh, slug ni hizi tumezoea Kenya.
Okay, si pia Kenya kuna slug na snails.
Like hizi zenye tumezoea kwa nyumba zinanga kitu kwa mgongo.
Oh, hizo ni slug sasa.
So hizo mtu afai kukula.
Ah, hiyo sidhani kama inaliwa. Utakula aje? Hiyo sidhani ka inaliwa. But snails inaliwa. Ati guess what guess what the slug told the snail.
What?
Ati wewe ulienda na nyumba yangu.
Okay, you know, I'm laughing not because the joke is funny, because the joke is not funny.
Because
So that's why I'm laughing.
Ah, sawa basi enda, toka uende.
Ati guess what the snail told the slug. Hebu rudia tena, wacha ni process nione kama itakuwa funny.
Ah, we kwenda bana. I said guess what the slug told the snail. Si useme what?
What?
We ulienda na nyumba yangu.
We. But then do you know kuna watu wenye wanakula placenta?
Ah. Sasa hiyo siwezi kula. Hiyo I feel like nitakuwa disgusted. That's like eating a part of a human being.
But a snail you won't be disgusted.
No, I'll not, because you know Mungu alisema go forth and eat chenye utapata, we bora kula.
Hiyo ni verse gani, msichana? Ati go forth and eat.
But si tulipewa dominion over
Ati go forth and eat. Hey, Jesus.
Tulipewa dominion over animals zenye ziko hapa kwa dunia, si ndio?
Yeah, oh, Mungu alisema go forth and eat. So utakula.
Ah, ah, like Tukipewa dominion inamaanisha you can eat. My interpretation.
Okay.
But I feel like placenta, that's not it. Hiyo ni kukula mtu mwenye anaweza kula placenta atakukula.
Ay, nilisikia sijui ni wapi huko majuu, nilisikia story ati hadi inasiagwa and it's recommended ati it has special nutrients, especially for people wenye wamezaa. Like there are nutrients that it has inaweza kusaidia. Sijui nilisikia ni kama mtu sijui akioverbleed during delivery ama nini, Unaambiwa ukule placenta.
Ndio nafaa kula placenta. We, placenta inafaa kuchukuliwa iende, I think ikuwe buried somewhere huko, ama inafaa kurushwa wapi?
Hosi wana bedhe, hosi wanapeleka ngapi placenta?
Ama maybe wanatumia kutengeneza madawa.
Exactly. I think hiyo tunaweza angalia Tunaweza Google tuangalie hiyo, but I feel like that's too much now.
Wewe unaweza kula placenta? Wewe unaweza kula?
Siezi.
Hata placenta yako?
Ai.
Na yangu basi.
Yangu aje? Si ni kama kujuma tena. Si kukula placenta yako ni kama cutting your flesh and eating it.
I feel like that's so Okay.
It doesn't even make sense.
Hey.
Hey. Na kuna kwanga na, lakini those weird things, but watu wanasemanga it is beneficial to the body, so that's why they eat such weird stuff.
Sasa let me tell you.
Unaona kama kitu kama hiyo nini, hiyo kitu umesema panya, hiyo panya ya kwenyu utasikia Yeah, utasikia watu wakisema it is very beneficiary to the body.
See, iko na protein.
Like weird things that people eat ndo watu tu husema.
A rat is not a weird thing. Huwezi compare rat na placenta.
A rat is a weird thing for sure.
It's a wild rat, not a home rat ama a house rat.
Kuna kwanga na home rat.
Si zile rat za kwa nyumba zenye
Si wild hizo hizo, kwani ni za kufugwa?
Mi sijui zinatokanga wapi, by the way.
But unajua mi nilikuwa nafikiria utasema juu huko Western kuna ingine inaitangwa shikamania. Is it shikamania?
Unajua inaweza kuwa ni the same thing.
But that one is not a rat. It's a big, some people eat it. It's a big nini.
It looks like a cousin to a rabbit.
Yeah, it's big. It looks like a cousin to a rabbit, but now something like that.
A mole.
Yeah, I think so. Sijui jina yake ya kizungu, acha nisikudanganye. Inakaa kama rabbit, but ni panya, nini yake, mwili yake ni kaa panya, but inakaa rabbit.
Kakubwa.
Na hiyo haishi, si rat.
Oh.
Lakini wewe unasema rat.
Inaitwa rat.
Mm.
Eh, but sasa size yake ni kama karat tu ka kawaida, but si ile ya kawaida ya nyumba.
Ai. Mm.
Hizo rat ni specific ones zenye zinatolewa kwa shamba.
By the way, unajua huko kwetu kuna watu wenye wanakulanga caterpillars.
Kuna I remember.
Hiyo huwezi try.
No, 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 no.
Si umesema unaweza try snail? If you cannot, you can try a snail.
A snail but not a caterpillar. You know there is a caterpillar yenye ukishika inakuasha.
Caterpillar. Eh, but it's dead, inatolewa hizo vitu zake.
Ati dead.
But I don't know how they cook it.
No. Kwanza why are you even judging me na mnakula hizi vitu za kupeperuka kwa mvua?
Siswa. I don't eat them, but watu wenye wanakula nasikianga wakisema ati ni tamu, ati iko na mafuta.
Hiyo. I have a cousin anashika ngwi, anaweka mdomo hwa. Nashangaa, huyu si
Ati anaweza?
anaweza nikula. Kama anaweza kula living being.
Ati anashika ngui. Yeah, watu huzikula.
Sasa hizo mi na feel ni weird.
That's food. By the way, unajua tukiwa high school, tukiwa class, me have never eaten them, but watu walikuwa wanakuja na cups. Siku zenye kumenyesha, si unajua zitafuata light.
Yeah.
So in the classroom when you are seated, zina fly around. So watu wanashika wakirusha kwa maji, wakirusha kwa maji so that isi fly away.
Mtu anashika anatoa.
So mtu anajaza hivi kikombe yake. Saa ya preps ni kututoa tu mabawa na kurusha kwa mdomo.
Hata endi kuzipika.
It's like njugu.
Njugu?
No, si anakula ka njugu.
It's raw. What do you mean njugu? In fact, another disgusting thing, it's boiled njugus.
Eh, ni tamu.
Boiled njugus. Boiled njugu kwa kizungu inaitwa nini?
Groundnuts.
Hizo aki usinikaribishie. Kwanza kuna siku kwa gari kulikuwa nimeketi kando ya mtu mwenye anakula hizo vitu, nilimwondokea.
Huwezi kula. Mm. But do you know nikiwa mtoto nilikuwa nikikula hizo vitu natapika kwa gari.
Aki, nilimwondokea. There was a time nilizionja. There is nothing disgusting as a boiled njugu, guys. Usidanganywe, guy, usijaribu.
Boiled njugu si mbaya.
Najua napenda kuexplore lakini hiyo nope.
Nikiwa mtoto I used to hate boiled njugus. But sahi venye nimekuwa mkubwa hivi, I tasted them and I feel like they're okay.
No, they're not.
Ukizoea kuzikula ni tamu.
No, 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 no. Ah, no.
Ukizoea kuzikula ni tamu, imagine.
Ah, no.
So imagine, nasikia kuna tribe huko Congo. Okay, huko kwetu pia kuna watu wenye wanakula caterpillars vile nilikuwa nimekwambia. Lakini siku hizi ukikula caterpillars huko kwetu you are considered umekuwa wazimu.
Mko na double standards.
But people used to eat them kitambo.
Then what changed? Wakakuwa woke.
Siku hizi, hey, wanasema nani anakulanga? Hey, huyu ameharibika. But nasikia kuna tribe Congo, that's a meal. Even snails, caterpillar. Ama ni Congolese wote wanakulanga hizo hizo stuff.
Maybe.
Lakini huko kwetu kama kuna kitu kakieza pita hivi, hatuwezi achilia kaende.
Kuku.
Kamonkey.
No, wait. Mnakula monkey?
Yeah. A monkey cannot pass by in our village ati ipite. Unasikianga, hey, imepita iko wapi? Watu wanafuata na dogi, wanaenda, wanaua, wanachinja, wanakula nyama.
Monkey.
Yeah. Si ni nyama?
Mi sitembei na wewe tena.
Kwani Ni nyama.
A monkey.
Eh, kwanza hata nakumbuka juzi venye nilikuwa home nilikula.
Na inaonja aje?
Si ni tamu?
Inaonja kuku?
Ah ah, ng'ombe. Ng'ombe tamu.
Eh, mi naona nimepata mwenzangu wa stori za jaba peke yangu.
Walai.
Walai.
Eh, tunakula.
Ah, hiyo no,
Nisikulete? Nikienda nisikubebe.
Niletee mshereha, niletee vitu zingine, but monkey is where I draw the line.
Eh. Nikienda nisikubebe hata kidogo.
Hiyo staki.
Wewe si ulisema you are free spirit, unaweza try anything.
Ni kweli, lakini hapo I draw the line. Hapo no. That's where it ends.
I can bring you like 2 kgs of monkey to stock up.
No, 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 No,
You don't wanna try even a piece? Ama ni ukikuja kwangu nikipika. But then, kuna siku nishaipika kwangu.
Ah, uongo. Mimi moving forward, before I have a meal, ni kama sielewi nyama imetoka wapi, I have to ask, hii ni nyama ya nini? Because at the rate at which people wanakula vitu zenye hazifai kula, it's astonishing.
Siku hizi bado unakulanga mutura?
Niliacha.
Eh. Hey, mi tangu nisikie ile story ya Thika, hapo ndo niliachanga ati walikuwa wanaendea watoto kwa morgue. Hukusikianga hiyo story? I think it happened last year. Ili happeningi last year ati kuna watu walikuwa wanaendea watu yuko morgue, wanatengeneza nao mitura. Mutura, samosa. Unasema huwezi kula monkey. Kama unakulanga mutura, unakulanga samosa.
Mimi niliacha kula samosa za nyama. Niliacha kula mutura.
Sasa samosa unakulanga za nini?
Heri ni kule za dengu. Uliniambia huko kwenu wanapika za viazi.
Umeikula samosa za waru wewe? Ujai kula samosa za waru?
Sijawahi imagine. Hiyo si ni kula kama carb na carb.
Ni tamu, zina slap.
Sa is it mashed potatoes, right?
Yeah, mashed potato Imekaangwa na kitunguu.
Wameweka nini? Ile ya green.
Imekaangwa vizuri na kitunguu. And then sasa iko crunchy crunchy juu. Ni tamu. Na inauzwa 10 bob. Sikia venye uko like noted, noted. Huwezi kula samosa za waru.
Ah, samosa ya nini ya waru unaweza kula. But hiyo ya nyama after kwanza hata vile umeniambia watoto walikuwa wanatolewa huko, mi hata niko so hey, I'm shook. I'm shook.
You are shooken.
Hey, hey. And what's the most overrated food?
Most overrated biryani.
Ama ni juu ulikula biriani baridi?
No, generally biryani, mi nikikula biryani, the first time I ate biryani I expected something different.
Ulikuwa una expect
I don't know, it's sijui kama ni juu ya kukula pilau. Si you know pilau ni tamu.
Yeah.
Biryani, I was expecting something greater than pilau.
Ama maybe inategemea na mtu mwenye alipika.
Labda inategemea na mpishi. But mi hufeel biryani ni spices mingi. Sipendi spices.
Oh, basi maybe.
So probably that's why na feel biryani ni spices mob, so hainipei the taste.
Nah, ina make sense.
Mi napenda the natural taste of food.
Ah, okay.
Kama siwezi taste chakula hapo ndani, kidogo. Biriani inakuanga hiyo stew ama inakuanga hiyo mchele iko na color?
Inakuanga hiyo stew.
Na kwa nini lazima mchele ikuwe na color? Green, yellow.
Si for nini, for aesthetics. Eh?
Ni muonesho tu.
Ukiona chakula uko like, ai, hii lazima nikule. Yaani imerembeshwa. Inakaa maridadi.
It's not why, kwa nini tu ni biriani pekee inarembeshwa?
See, it's because it's a meal. Like that's how it's made. Just the same way you make pilau, the same way you make chapati. That's how biryani is made.
Lazima ikuwe na color.
Yeah, lazima ikuwe na color.
So the color doesn't add any taste. It's just for aesthetics.
No, it does no, it doesn't add any taste because ni food color.
Ah. Oh.
It doesn't have any taste.
Okay, and you, what do you think is Calamari ni nini?
Calamari. Hii chakula yenye imetengenezwa nini, it's made from squid. Squid is a seafood.
Oh.
Eh, sea animal.
Karibu nifikirie Squid Game.
Ka squid ni ka sea, it's a sea creature.
Seafood.
Then from squid sasa watu wanatengeneza calamari.
Oh.
So hiyo squid inakatwa hivi into circles. Sasa mimi kwa picha, what I had in mind, it's like Crunchy, something very nice. Only for me to eat it and it's chewy. Like, mm-mm, this is not it. I was so disappointed. Ama maybe mwenye alitengeneza ndo alitengeneza vibaya. But I feel like it's overrated for me. Yeah.
Najua huko Western kuna river fulani.
River.
Eh, iko na crabs.
Crabs. Ah,
Oh, si river, lake.
Lake. But crabs inaliwa, si ndio?
Eh, si zinaliwa.
Eh.
Eh, kuna lake iko na crabs.
Wow.
Huko kwetu.
We, lakini mbona unanipatia hiyo sura? No, she's lying, guys.
Lying.
What's the name of the river?
Ni Unaniangalia. River Yala.
He, kuna River Yala kwenu?
River Yala inakwanga wapi? Ni River Yala, yes, River Yala. Si River Yala iko Western? Eh, inakwanga na crabs.
Na mnazipika, si ndio? Yeah, crabs pia nazo si mbaya. But ni vile I feel zinakuanga tamu, like iko na kasukari.
Umewahi kula crabs?
Mm. Iko na kasukari and that's not
Oh, iko na kasukari.
Like it's like ai, like hiyo taste yake siwezi kula frequent, ni ile kitu ya kuonja na kuachana nayo.
Na si crabs ni kama tu samaki.
But samaki zingine ni tamu.
Crabs si tamu?
Okay, ni tamu, ni vile tu their sweetness is not to my liking.
Oh, okay.
Yeah, but samaki sweetness yake is to my liking.
What other seafood is there?
Kuna crabs, kuna octopus, kuna
Octopus. Yeah, that's the name I was looking for. Hata hizo ziko.
Ah, we kwenda. Ah, ah, usinidanganye sasa hiyo. Ah, uongo.
Sikudanganyi, can cheat can die.
Uongo.
Alafu niseme can cheat can die, uone katanda kamekuja chuu.
Eh, nitaambia nini watu?
We. Eh, utaambia watu umenipeleka wapi?
Unataka watu waniambie mi ndo mchawi. Eh, itakuwa mi ni mchawi.
Anyway, do you feel like huku kwa society huku nje kuna kwanga na some unspoken rules? Like for example, don't ask me my age. Like it's not said out loud, but it's an unspoken rule.
Yeah.
Ama don't brag about your wealth to me.
Yeah.
Ukianza kunibragia about your wealth, naanza kufeel uncomfortable, na feel ni kama huyu anaringa ama huyu.
Na vile watu wengine lazima they rub it in your face. Hey. Nilienda lazima mujue, na kama hamtajua lazima nionyeshe picha na msikize story.
Unakumbuka ile beshte yako alikuwa anatuambia alienda South Africa ama wapi? Sa hiyo mwenyewe anakaa hata Mombasa labda hajaifika.
Hajafika, lakini
Okay, mimi sijafika Mombasa, lakini hiyo yake it was really worse.
wengine wanadanganya.
Eh. Hey. But bragging about your wealth, why does it make, I don't feel like there's a problem though if you have the wealth.
But sasa shida ni wenye wako na kidogo ndo wana brag sana kuliko wenye wako na more.
Na sasa mi nasema kama mtu ako nayo, mbona si brag?
Okay, basi brag. Nani amekukataza? We brag.
But it's an unspoken rule, mtaanza kufeel uncomfortable, mtaanza kuniavoid.
Eh, watu watafeel ni kaa una show off, watu wanafeel ni kama you're judging them there and they feel less of human beings.
Watu hawataki kuassociate na wewe.
Eh,
Wana feel you're judging them.
Unawajudge, uko like sasa wewe na hii kazi yako yote bado uko maskini na una pesa.
But mi na feelingi mtu akianza kukubragia about wealth, kama ni za uongo, mpe pia we uongo zako. Tupatane hapo juu.
So uende na flow.
Eh, like mpe pia we hizo uongo.
But
Mdanganye. But then Rachel, sijai kwambia. Nakuanga na apartment Kilimani.
sawa, utanipeleka leo basi. Na nikijipata nimelala kwangu sijaenda hapo Kilimani, usiwahi niongelesha.
Unataka kwenda kufanya nini?
Usiwahi niongelesha after hapa. Moja moja hadi huko.
Kuna siku ingine, so nilikuwa nimeenda kupima weight. Sa mi nimesimama kwa hiyo kitu ya kupima weight, alafu kuna hawker fulani tu anapita hapo, hawker wa nini, macover za simu. Anapita hapo akicomment, "Madam, we ndio umejua kukula pesa yako vizuri." Nilimwangalia vibaya.
Mbona sasa unamwangalia vibaya?
Alafu nikagombeza huyo mtu huyo kupimisha weight. But that's also another unspoken rule.
Yeah, people should not talk about somebody's wealth.
Yeah, weight.
I mean, weight. Eh.
Lakini come to think of it, kwa nini tunasikianga vibaya mtu akiongelea weight yako?
Okay, you know
That means hauko comfortable nayo.
Ni sawa, lakini you shouldn't be reminding them of things that they cannot change immediately. Of course they are aware this is their body. They are aware of every situation or every vile mwili iko. Si kama mtu ni mwembamba najua, "Eh, enyewe mi si niko mwembamba." So you don't have to rub it in my face. I already know. So what is it that you know more than I know myself? Unaniambia kama nani?
Si nakwambia tu labda ujui.
Ndio nini happen?
But mi nafeel ukikuwa uncomfortable nayo, that means you should work on it.
Kuna wengine wanajaribu.
Maybe you are not okay with it. Kama umejiaccept, utaitake positively.
For instance, especially kama is nini, another thing yenye watu should not be talking about ama should not bring it up, especially to new nini, our married couples wenye hawajaweza kupata mtoto, matters infertility. Umeona watu wamestruggle, wamekaa for 10 years, wewe unakuja, "Ah, bado hujapata mtoto." It's 10 years. Why would you ask me such a question?
Yeah, true.
Yeah, so okay, kuna hizo. I feel like infertility is also among the things zenye watu hawafai kudiscuss nini in open setting, unless kama mtu amekuja akakwambia, "I have this issue and this."
Unspoken rules, yeah.
I feel like you shouldn't bring it up.
You shouldn't talk about it.
Yeah, Infertility, hizo nini, joblessness na pia nini, mambo ya weight.
Usiongele.
Yeah, unless kama mtu amekuja kwako with this topic, lakini si wewe tu out of the blues, "Ah, na umenona, kuna pesa yako nimekula."
Ulikuwa unataka nikonde unipeleke wapi?
Eh,
Anyway, thank you so much everybody for tuning in. Remember to subscribe, and comment Yeah.
like and share. Thank you.